Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Mbeya, ambapo ni katika ziara ya Waziri wa Madini Dotto Biteko. Amesitisha shughuli zote za uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo katika eneo la Mlima Kaputa, kijiji cha Chalangwa na kata ya Chalangwa, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Waziri Biteko amezuia moja kwa moja uhuishwaji wa leseni ya mwekezaji Joseph Mwazwele aliyekuwa anachimba maeneo hayo kipindi cha nyuma. Waziri Biteko amefikia uamuzi huo baada ya kubaini uwepo wa udanganyifu kwa wananchi katika kijiji hicho waliokuwa wanataka kumuondoa mwekezaji kwa kisingizio cha kuchimba madini maeneo ya vyanzo vya maji na makaburi. Ikumbukwe mwezi Mei mwaka 2019 wananchi wa kijiji cha Chalangwa walisimamisha msafara wa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli na kumweleza nia yao ya kutaka kuondolewa kwa mwekezaji huyo.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku kwa mwingine wote kuchimba kwenye eneo la makaburi lile. Nisione mtu kwenye mlima huu anakwenda kuchimba kuanzia leo. Kaeni vizuri na mlima muutunze na matenki muyatunze, alafu saa itakuja watu wengine wakiwaza vingine watatoa maelekezo. Mmenielewa ndugu zanguni? Nadhani leo mtalala vizuri, mtakula vizuri, si ndio jamani? Na wale wachimbaji wadogo walioko kule, Mheshimiwa DC, asionekane mtu kule, asionekane mtu kule, awe wa kijani, awe wa bluu, awe mrefu, awe mfupi, awe Mwazele, yeyote yule asionekane kule anakwenda kuchimba. Ikiwa ninyi wenyewe ndani ya mioyo yenu mnaamini uchimbaji ule unaathiri matenki, ikiwa ninyi wenyewe ndani ya mioyo yenu mnaamini uchimbaji ule uko kwenye makaburi, tusichimbe, pabaki hivyo palivyo, hakuna mdogo, hakuna Mwazele. Lakini kama tunamzungumza Mwazele halafu tunasema aje mtu mwingine, sio mimi, simo. Hamumtaki Mwazele, hamtaki uchimbaji. Maana yake ni nini? Maana yake uchimbaji wenyewe ulivyo, tutakuwa tunatenda dhambi kubwa ya kumbagua mtu. Hata Mheshimiwa Rais mlimwambia uongo, hata hapa mmekiri, mlisema uongo ili mpate namna ya kumwondoa huyu mtu. Sasa rais anawalinda wote. Kama mlisema uongo wakati ule na leo mnataka kuugeuka ule uongo ionekane kwamba sisi bwana tulitaka tu kumtoa Mwazele. Mimi siko hapa kumuonea mtu.
Mimi nitaomba watu wa Chalangwa tusipimane nguvu. Utaratibu wa serikali umeongewa kwenye mlima pale, hatutakamata mtu anayepita, ila tutakamata mtu anayechimba. Sasa ninajua kutakuwa kuna makelele mengi, na sisi tutakuwa tumejiandaa kwa sababu ninawafahamu sasa. Tutakayemkamata anachimba kwenye mlima ule, tusilaumiane. Bahati nzuri na Mheshimiwa Waziri ameongea hapa, nyie ni watu wa kutumiana sana. Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie, kama ungesema Mwazele achimbe, ingeonekana umepewa fedha. Mimi ilisemekana nimepewa milioni 40. Hawa walisema na mkuu wa wilaya anatetea amekula milioni 40. Kuna watu wakaitwa waende wakathibitishe, wanaanza kulalamika tumekamatwa. Sasa kwenye mlima huu tutapandikiza watu, tutakuwa tunapata taarifa haraka. Wazazi mko hapa, tunaomba atakapokamatwa kijana wako, mtoto sijui nani, usilaumu. Hayo ndio maagizo ya serikali, na sisi kazi yetu ni kuyasimamia. Nitawapanga askari wangu vizuri, nitahakikisha ule mlima kama ulikuwa una miti utaota miti. Ule mlima hautachimbwa kwa namna yoyote mpaka vinginevyo, kama Mheshimiwa Waziri alivyoongea.